Kila kitu nyinyi tumekupeni nyinyi kwenye sahani. Tumemtoa Jamshidi, tumekupeni serikali, nyinyi mmekwenda kuvuruga. Na yote hapo katika.
Mzee Mohamed, kuna mambo unahisi ya mapinduzi ya Zanzibar yanavuruga mjadala wa muungano?
Naam bwana. Unaona maswali makali. Wewe majibu unayajua, unataka majibu ni jibu nyinyi. Nyinyi waandishi mlivyo. Majibu nyinyi mnayajua, lakini unataka mtu mwingine ndio aseme. Yaani ile jumba bovu likianguka linaangukia mimi, sio? Ukweli ni kuwa, ngoja nitakwambia kitu kimoja. Hakuna mtu dunia leo anaweza kukataa muungano, kwa sababu muungano bwana ndio unaneemesha nchi. Mimi nimesafiri katika nchi za European Union. Nimekuwa Ujerumani, nimekuja Ufaransa, nimekwenda Uholanzi, nimekwenda Uswisi. Nimeona wepesi na manufaa ya muungano. Hata hawa rafiki zetu ambao wanatunga mkono sisi, wakisikia kuwa sisi hatutaki muungano, hawatutunga mkono. Nasema hiyo mnataka kujididimiza chini. Lakini wanataka muungano ambao Zanzibar itakuwa na sauti, muungano ambao utakuwa una maana. Sijui umenielewa. Muungano ambao watu wote wanaridhia, sio muungano ambao mtu analazimishwa. Hiyo ndio naweza kujibu hivyo. Wazanzibari, hakuna Mzanzibari anaweza, wewe tazama Wazanzibari wanavyonufaika na. Wewe unadhania hili soko lilikuwa hapa wafanyabiashara wa Zanzibar watapata Zanzibar kuna watu wangapi? Wewe niambie watu wangapi kwa Zanzibar? Lakini tazama biashara hapa tulipo, unakuwa hapo pembeni hapo. Duka Mpemba hilo. Unaona magenge hayo. Pemba, kuna duka lingine pa mbele Mpemba. Kote kote ukienda, mimi nimekwenda Lindi nimeshangaa. Pale Lindi kituo cha basi pale. Nimekuta huko Mchaga, huko yuko Mpemba wanachuana. Kote na hivi hivi. Kuna hotuba moja anazungumza Salman Salmin, anasema alikutanishwa na mtu huko bara Mzanzibari anamlalamikia kwa mzee, mimi huku nisiondolewe. Kauza kwa sababu gani? Sasa unaona mimi nimekaa hapa, ni kweli niko kwenye jeshi la wananchi, lakini vile vile ninashughulika na mambo mengine. Maisha yangu kuna vizuri. Leo nitoe hapa mimi ni kama manake unaning'oa kwenye neema. Kwa hiyo yako manufaa pande zote mbili. Sidhani kama kuna mtu anaweza kusema kuwa yeye hataki muungano. Muungano una manufaa sana sana sana.
Naam. Ni mzee wetu Mzee Mohamed Said ambaye nazungumza naye kwenye huu mjadala. Mimi ni Samson Charles, mwanahistoria tukiwa naye hapa. Kuna ambayo unayang'amua na kuyapata kama kijana. Muda mchache sana ujao nitarejea kumalizia mjadala.